Karibu. Karibuni mkae.
Hata hatujaja kukaa shoga yangu. Nimekuja kuletea taarifa kwamba nimesikia tuko na bwanangu. Vipi?
Huna hata haya. Eti anatoka na bwana wako, wewe hujaruka naye? Hujaruka naye wewe. Kabla ya kwenda kuruka naye kuja kufuata ushauri kwa nani na mimi nikakushauri nini? Si nikakwambia udugu chuna ukimaliza achana naye. Au sio wewe?
Kwa mwanake malaya, bwanangu malaya.
He? Kumbe umesikia? Umesikia?
Bwanangu malaya.
Bwanangu malaya.
Karuka naye.
He he, ndio taarifa ndio bwanako simtaki. Ndio simwache upo.
Udugu karuka naye.
Ehe, ndio hivyo. Mimi sikumfuata, ni shida zako mwenyewe upo dada.
Hivi wewe?
Ni kielele chake. Kwa nini ukumfunga kamba?
Kwa hiyo yaani je, taratibu je juu kama vile mnafungwa Pepsi upo.
Ehe.
Ehe, habari ndio hiyo.
Ungemfunga kamba.
Ah, hivi nyewe mnajua chungwa bwana nyinyi?
Dada.
Wewe.
Dada niachie.
Mnajua chungwa bwana nyinyi?
Niachie.
Wewe Salma.
Mnajua?
Niachie.
Wewe. Kuna nini kinaendelea nyumbani kwangu?
Tena niachie.
Muulize mdogo wako.
Nini kinaendelea hapa?
Hamna kitu kaka.
Si huyo hapa huyo.
Mmeelewa swali langu? Nini kinaendelea hapa?
Hapa kinachoendelea uone, muulize mdogo wako aseme.
Ndio kwa kuambie, nashangaa huyo hapa.
Toka! Wewe Salma njoo hapa.
Wanagombania boyfriend.
Kama una mwanaume alafu anadiriki kutoka na marafiki zako, yaani mnashare mwanaume mmoja, huyo sio mwanaume. Mdogo wangu wewe bado mdogo sana. Siku zote miemko ya sasa katika umri wako ni majuto ya baadaye kwenye umri ujao. Sasa mdogo wangu, kuwa makini sana, isije miemko ya sasa hivi ikakufanya ukaja kujuta kwenye miaka yako ya baadaye. Mimi ni kaka tu, nitatimiza wajibu wangu, ila wewe ndio unayetakiwa kutekeleza majukumu yaliyosababisha uwepo hapa kwenye hii dunia. Umenielewa Salma?
Sawa, nimekuelewa.